His presence. God is good this morning. Tell your neighbor, God is good. Salimie, mwambie Mungu ni mwema asubuhi ya leo. Mwambie tena ukitabasamu, mwambie Mungu ni mwema. Some of us, we have lost the sense of feeling God in our midst. I've been talking about the presence of God going with us, and there is no miserable situation or desperate situation in life like a Christian walking as if God is not walking with that person. Hakuna kitu kibaya sana mtu ambaye ni Mkristo kama Mkristo ambaye amefika wakati ambapo anakaa Mkristo lakini ndani yake Ukristo haumo na Mungu hayupo. Hiyo ni hatari. That is the most dangerous place. The most critical part of your journey of faith is when you are keeping a tradition and a formality and yet you are not experiencing God yourself. So you behave like the world, you behave traditions of the church, you can talk and even advise people the things of God, but in you there is no God. And that's what I told you when we were doing our revivals, that that is the most critical part of spiritual life. Walking like a believer, but God is not working in you, is a very critical stage of our faith. And the church in that condition is called an apostated church. Kanisa ambayo haina Mungu, hata kama ina jina nzuri. Ufunuo inasema wana jina ambalo linakaa liko hai, lakini ndani yao hamna uhai. There's no life. So the church is known for being vibrant, being aggressive, making an impact wherever you are, people detecting your presence. And that is what the church should be, because basically and entirely you are not living your own, but it is God living in you. Bwana asifiwe. And that's why I said we need more numbers, but those who are in the revivals, nataka niombe ya kwamba Mungu akusaidie. Nilisema ya kwamba mimi sasa najishughulisha sana na uwepo wa Bwana katika kanisa kuliko uwepo wa watu wengi ambao Mungu hayupo. Ndio maana Musa akasema singetaka kuenda peke yangu, Mungu enda nami katika hii safari. Na ninakuomba wewe ambao umeketi hapa leo, Mungu akusaidie usikie sauti ya Bwana, ukubali useme nataka Bwana nisiondoke mahali hapa pasipo na uwepo wako. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. So we need an environment of where God is abundant, an environment where God is our business, God is our priority, God is getting number one position in everything we do. Tunataka Mungu awe wa kwanza, Mungu awe nambari ya kwanza. Bwana asifiwe. So karibuni sana na naomba Mungu atusaidie. I have given my title this week, a part of the craving. Nimebadilisha title ya wiki hii, nasema ya kwamba giving back to God our abilities as our token of love. You know, this month is a month of appreciation. Ni mwezi wa kushukuru Mungu na kufurahia yale ametenda mwaka wote. Na nilikuwa natamani ya kwamba tutafute kitu ambacho tunaweza kumpa Mungu ili tumwambie asante kwa kutembea nasi mwaka huu. Ndio Mungu akanipatia ujumbe huu ambao nimeupatia kichwa, giving back to God our abilities as a token of love. Giving God back our abilities as a token of love. Weka hiyo title hapo, iko hapo, watu waangalie. That is our sharing today. And I believe at the end of this sharing, everybody will recognize that he has something or she has something you can give to God as a token Of love for his mercy carrying us this year. I was just imagining we as the children of God, nilikuwa nafikiria kwamba kuna siku moja nimepatia watoto masweets. Mimi hupenda kutembea na masweets, napatia watoto hata kama wazazi wao wanapenda ama hawapendi, mimi nawapatia tu, maana kazi yangu ni kuwaspoil once, I'm not with them all the time. So nawapatia patia. Siku moja nikapatia katoto kamoja sweets mbili, alafu nikamwambia nipe moja, kakakuamilia kabisa, mimi nipe. Na hakujua kwamba niko na packet mzima ndani ya gari. Maana mimi nilitoa mbili nikampa, na nikataka kumjaribu nione how willing is this person ready to share what they have received. So nikampa mbili, na wengine walikuwa hapo wengi, ni moja moja, yeye nikampa mbili. Alafu nikamwambia nipe hiyo moja. Akakuamilia, kakaanza kusonga nyuma, kanasema ambu ambu ambu, si mnajua vile wanaongea. Kasonga nyuma, ambu ambu. Nikakaangalia, nikasema wacha nikaonyeshe lesson. Nikaita wale wengine wote, nikaongeza tano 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 tano. Yeye sikumpa hata moja. Yeye akabaki na mbili zake, nikamwongeza tano tano. Na ni rahisi sana, sisi tuko kama watoto sana kabisa. Wengi ambao mmekaa hapa mnaweza chekelea hako katoto kwamba kalibehave in a funny way, but many of us, we have behaved even funny, more funny than that kid. We have behaved like babes ambao hatuelewi ya kwamba Mungu ametupatia tu sehemu ya utajiri wake. Ametupatia tu kidogo, hata hajafika nusu ya utajiri wake. Amekutolea kidogo tu hivi akakuongeza. Lakini kwa sababu ya utoto mwingi umekuamilia kale kadogo ambacho Mungu amekupatia, na Mungu anaendelea kuwapatia watu vitu mingi, na wewe bado unakuamilia na ile kidogo ulipewa, na unasema Mungu siwezi kukupatia hii, hii ni yangu. That's how we are behaving, many of us. And Matthew as a gospel is addressing the kingdom of God and our King. Ukisoma kitabu cha Injili ya Mathayo, lengo lake kubwa ni kufunua kuhusu ufalme wa Mungu na Mungu kama mfalme wetu. That's the theme of Matthew. So when you are reading the book of Matthew, you'll find out that many times Matthew is a gospel among the four gospels. We have how many books of the gospel do we have in the Bible? 5, 6, 7? How many are they? Can you name them? John, wengine wanasema Acts, wengine si unaona watu hata hawajui Biblia yao, mnakula midomo. We have Matthew, Mark, Luke, and John. Why are they called the Gospels? It's because the gospel basically means the good news. So they are all talking about Jesus Christ, who is the good news to every mankind. So inaongea kuhusu huyu, hizi zinaitwa gospel kwa sababu zote zinaongea kuhusu habari ya Yesu. They are all giving us the story of Jesus from a different perspective. Matthew yeye anakuja anajaribu kutueleza kuhusu Yesu kama mfalme ambaye amekuja anatawala, ni mfalme wa amani. Ukiangalia Marko pia anamleta Yesu kama mtumishi, the servant. You see, they are all talking about Jesus, but they are bringing and introducing Jesus with a different perspective. So the gospel generally, there are four books, as I've already said, and I'm reading from the book of, I'm taking the Gospel of Matthew, and as what we are reading this morning, Matthew's main earlier audience were converts from Judaism, watu ambao walikuwa wanaabudu Watu wa sheria, the Judaizers, hao ndio walikuwa wanamsikiza. There are so many references to the Old Testament in the book of Matthew. We will see those in the other books and in many other themes. And I wanted to give you an outline of the book of Matthew so that when I'm talking from Matthew chapter 6, you know what context I'm coming from. In the outline, the first one is in chapter 1 and 2, there is the genealogy of Jesus, ambapo tunaona kuzaliwa kwa Yesu. Na ukisoma chapter 1, sijui tulikuwa wapi, tulikuwa na watu fulani, nilikuwa nawasomea the generations of Jesus. So many names are mentioned there, zikionyesha the beginning and how Jesus was born. The second, we in chapter 3 and 4, we kind of see Matthew anaanza kuongeza nyama katika kitabu hiki. We call it the body of the book. There are about 5 alternating cycles between stories about Jesus and sermons from him. In chapter 3 and chapter 4, we see the beginning of Christ's ministry, the baptism, how he's appointing and calling disciples. And we then listen to an extended message where Christ describes how citizens of his kingdom must live. That is in the book of Matthew chapter 5 to 7. We normally call it the Sermon on the Mountain. It's just giving us the behaviors, the qualities, the attitudes of people who lives in his kingdom. So I'm picking chapter 6 from where Jesus is talking about how should we behave as disciples of our Lord Jesus Christ. Jesus gave a sermon for chapter 5, chapter 6, and 7. In chapter 8 and 9, we see Jesus displaying the power of his kingdom by enumerating several miracles or performing several miracles. Nilikuwa naambia watu katika revival ambayo tumekuwa kanisa iko na shida leo kubwa kwa sababu watu wengi ambao mnakaa hapa ni kama nguvu za Mungu hazifanyi kazi. We don't believe in miracles. I don't know whether the God of Matthew chapter 8, 9 and 10 has ceased to be the same God that we are preaching. It's like we don't believe in miracles anymore. We believe in our ideologies, we believe in our schemes, we believe in people, we believe in us working hard, we believe in doctors, science, we believe in many other things. But what is shocking me today is that the church is like not believing in the working power of God in our midst. Inatutisha sana. Na katika ufalme wa Mungu lazima kuwe na nafasi ya miujiza. Watoto wamwamini Mungu kwa sababu ya miujiza. Kwa sababu mimi najua Mungu ambaye alipasua bahari ya Shamu wana wa Israeli wakapita, ndiye Mungu ninamwamini hata leo. Wakati nimekwama, Mungu hajakwama. Ni wangapi wako pamoja na mimi? Bwana asifiwe. Wakati wewe umeona ni kama ugonjwa wako umeshinda madaktari, na madaktari wanakudischarge na bado unaumwa mgongo na tumbo inasokota, that is not the end of your life. There is still a God in heaven who is in our midst and is working miracles in our midst. Bwana asifiwe. In this kingdom we are in, miracles still happens. Hey, hata kama hujasema amina, bado unafikiria shida zako, unafikiria vile umekwama, vile watoto wako hawataendelea na masomo, vile chakula imekosa kwa nyumba. Mimi ninamjua mmoja ambaye bado ni mfalme anayetawala katika kanisa lake, aliyetembea juu ya maji, aliyeambia Petro ya kwamba weka nyavu tena, na akashika samaki wengi. That is the same God I'm preaching even today. The God of miracles, a miracle working God.
Praise the living God. So the church must cease from believing more in science and begin to believe more in a wonder working God. The God who can change your situation. The God who can pick you from nothing to something. That is God, the God that we are preaching this morning. He is here with us this morning. Yeye yuko hapa. Yeye yuko hapa, anataka aponye mwili wako. So baada ya Yesu kutambuliza, Mathayo kutambuliza Yesu miongoni mwetu vile tunastahili kuishi, ambayo nitaongea zaidi leo, anajaribu kufungua in chapters 8, 9 and even 10 is displaying that God is a miracle working God. Praise the living God. And if you come to church believing not in God, then you are wasting your time. You must appear to be helpless at a given point and say, God, mimi na ujuaji wangu nimefika mwisho. Bwana asifiwe. So chapter 11 and 12, then we see Christ going about teaching of his kingdom. Sasa tena anaanza kufundisha. In chapter 13, you'll see we learn what our king's reign is like. How is the kingdom of God? You see parables. Naambia ufalme wa Mungu uko kama hivi na hivi. Yesu anajaribu kuwaonyesha hiyo na Mathayo anaonyesha hiyo. Then in chapter 14 through 17, we see Jesus continue to minister in a word and in deed. 14 through 17, tunamwona Yesu akifanya huduma kwa kufundisha na kufanya miujiza with much power. In the fourth sermon you see in chapter